Mbili na saba mwaka wa 2027 sisi tutakuwa tumemaliza yetu. Na hapa kwetu Western, hapa Western, hapa tutafunga Western, tutafunga Waluhya, tutaweka pamoja, bwana gavana, hapa tutafunga, haitakuwa kiwanja ya kila siku, hapa tutafunga. Hatujazaliwa kazi yetu ni kupiga kura kila siku, hapa tutafunga sisi. Waluhya msikie, hapa tutafunga. Asante sana.
Sasa Atwoli amebeba nini mawe mbili. Ya kwanza, Atwoli iko kwa wafanyikazi. Wa pili, Atwoli iko kwa siasa. Sasa hizi vitu zote kama Atwoli alikuwa anataka kubeba vizuri, Atwoli aangeenda sehemu kama function yoyote ambapo serikali iko ndani pale pale aongee maneno kama yale. Atwoli angezuia hiyo maneno yake, angeongea pale. Atwoli angeongea maneno ambapo inaendelea kwa hiyo area saa hiyo hiyo, sio akuja ongee oh maneno zingine oh sisi hivi na hivi. Hiyo haitatusaidia Wakenya, kwa sababu ukiangalia Wakenya wengi ambapo wafanyakazi wengi wanalia, na hakuna katika ofisi ya Atwoli amejitolea kusaidia Mkenya, hakuna. Atwoli anaangalia tumbo yake. So tungependa Atwoli arudi chini wakati wote ambapo anatoka anaenda kuongea, ajue maneno ambapo anaenda kuongea ni maneno ambapo inaweza kujenga mwananchi. Atwoli asijitokee kama Atwoli mwenyewe kama ambapo yani anacheza siasa na wananchi, ambapo yeye anafaa anafikiria yeye wananchi wamempenda. No, wananchi wamempenda kwa vile walimweka pale wafanyie kazi, lakini kama hawezi fanya kazi ya mwananchi, hatuwezi kuwa na Atwoli. Atwoli inafaa kuwe mtu ambapo iko transparent side moja, ajue serikali akifanya makosa azoe serikali, serikali akifanya mzuri aombe serikali support. Atwoli arudi chini, ajue kama hawezi mambo ya siasa afanyie Wakenya kazi yao, awachane na siasa.
Hapo nyuma Atwoli alikuwa akisema sana, anamkashifu rais ambaye sasa ndiye mtawala. Rais ambaye tuko naye sasa hii ndio rais wetu wa Kenya na anaongoza na anaendelea. Lakini ningependa kutoa hoja yangu kuhusu yule kiongozi ambaye ni katibu mkuu wa COTU. Hapo mwanzo alikuwa anasema kuhusu hii kiti imeenda, oh hii imefanya nini, oh rais hatakuwa kwa ballot box nini. Leo tunaona kwamba sasa hii amerudi katika mrengo wa serikali. Huwa ninakosa kuelewa. Yeye ni mpiganiaji wa haki za wafanyikazi. Na ikiwa yeye ni mpiganiaji wa wafanyikazi wa Kenya, tunaona kwamba lazima mtu yote ambaye ni mpiganiaji haki za wafanyikazi ama haki za binadamu anastahili kuwa na msimamo mmoja. Je, ikiwa anaweza kuwa ni mtu kigeugeu mara kwa huku mara kwa huku, na tunaona ya kwamba katika uchumi wetu wa Kenya wafanyikazi wengi sana, ikifika jioni watu wengi huwa wanataka kuenda katika, wanataka kuona TV, wengine wanafunga mitandao wakiwa wamerudi nyumbani kwanza kuangalia zile habari ambazo zimetokea kwa siku hiyo. Tunaona ya kwamba wafanyikazi wengi wanalalamika kuhusu mishahara, kuhusu kufutwa kazi, kuhusu kutolipwa vizuri, na yeye ndio General Secretary wa COTU. Na ikiwa anayumba yumba kuanguka huko na huko, mara ako huko mara ako huko, ina maana kwamba hili jambo lake la kutokuwa na msimamo mzuri ni kwamba yeye anapigania ile sehemu ya posti yake kuishi tu pale, lakini hapiganii haki za wafanyikazi kwa njia inayostahili. Kwa hivyo, kwa maoni yangu naona kwamba kwa njia anayotumia tokea hapo nyuma, ninaona kwamba yeye anapigania ile posti yake tu kuishi, akule, akunywe na kusema vile ufaru wake unaendelea kuwa sawa. Kwangu mimi ninaona kwamba heri kiti hiyo, kama kweli serikali huwa inaangalia vizuri, iweze kuangalia ujua kwamba maana ya serikali ni wananchi, wananchi ni serikali. Na huwa tunasema siku zote kwamba tukifikia wakati wa siasa, wao wanasema kwamba serikali ni mwananchi. Kwa nini tunaona kwamba hawa wananchi ambao ndio wafanyikazi, hao ndio walipa ushuru na hao ndio wenye kuhustle, inakuwaje kwamba ikifikia wakati wa haki zao wanakosa mtetezi? Kwa hivyo tunaona kwamba kwa maoni yangu, yule kiongozi wa COTU Atwoli, ningependa kupeleka ujumbe kwake ni kwamba afadhali awe na msimamo mmoja wa kuonyesha nia kwamba kweli kiti chake kina manufaa na wananchi wa Kenya kwa upande wa utendakazi. Na ikiwa hiyo kiti haiwezekani, badala ya mtu kupiga kwa watu kuchezea kwa ile kiti, ni afadhali hiyo kiti iwe inatangazwa wazi na kura zake zinatangazwa wazi, wale delegates wanaostahili wapige hiyo kura kwa mtu ambaye anastahili kupigania haki za wafanyikazi wa Kenya.
Mambo ya Atwoli ni moja. Atwoli pole pole baba, pole pole my friend. Mambo ya Atwoli Kwenda kwa Kenya Kwanza ama kunyamaza, hata nyinyi mnajua. Atwoli alitukana Ruto, hakuna mtu alitukana Ruto kushinda Atwoli. Ili usurvive, msupport. Ndio usurvive, usave kazi yako. Unaona? Hiyo ndio sababu ya Atwoli. Atwoli mzuri, lakini alienda beyond. Hizi miti zote ziko Kenya hapa zikatwe, Ruto atajinyonga, vitu kama hizo. Ruto akaingia. Sasa kisa ufanye nini? So kubali ukae na yeye.
Atwoli pia naye anaangalia ni binadamu kama wewe na ni mtu ambaye anafanya biashara zake. Hata Raila pia naye tukitazama pale, wale ni watu ambao wanafanya biashara zao. Sasa hiyo unaona kuna maandamano? Hakuna maandamano kwa sababu biashara zake zinaenda kama venye yeye alikuwa anataka. Atwoli katika ile midomo aliyotoa ameona arudi nyuma tena, kwa sababu ile midomo aliyotoa pia ni ya kuuzi yule aliyekuwa pale juu ya kiti. Kwa hivyo kurudi kwa Atwoli sio kwa Waluhya, kurudi kwa Atwoli, Atwoli amerudi kwa ajili ya tumbo lake yeye mwenyewe, sio kwa watu. So tukae tukijua hapa kuanzia leo, hakuna kiongozi unayemchagua akaenda akatekeleza masuala yako binafsi.